بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa yetu ya kitabu TATWHIRUL I'TIQAD an Adran al-Ilhad Al-Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala, tukiwa bado tuko katika utangulizi baada ya himdi. Qala rahimahullah ba'du, fahadha tathhir al-i'tiqad an adran al-ilhad wajaba alayya ta'lifuhu وتعين علي ترصيفه لما رأيته وعلمته يقينا من اتخاذ العباد الأنداد في الأمصار والقرى وجميع البلاد من اليمن والشام ومصر ونجد وتهامة وجميع ديار الإسلام، وهو الاعتقاد في القبور وفي الأحياء ممن يدعي العلم بالمغيبات والمكاشفات، وهو من أهل الفجور، لا يحضر للمسلمين مسجدا ولا يرى لله راكعا ولا ساجدا، ولا يعرف السنة ولا الكتاب، ولا يهاب البعث ولا الحساب. فوجب علي أن أنكر ما أوجب الله إنكاره، ولا أكون من الذين يكتمون ما أوجب الله إظهاره. الإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه katika utangulizi wake huu aeleza sababu iliyompelekea yeye kuandika hii risala. Akaanza kwa kusema fahadha tathiru al-i'tiqadi an adran al-ilhad. Ad-daranu al-wasakh, fatathiru al-i'tiqadi an adran al-ilhad لأن الشرك ظلم عظيم. Hapa akaiita risala yake kuwa ni kutahirisha itikadi kutokamana na uchafu wa shirk na kufr, kwa sababu hakuna dhulma kubwa zaidi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. ولأن الإلحاد نتن وقذر, إلحاد ni uchafu. فهذا المصنف أو المصنف على وجازته تطهير للاعتقاد عن أدران الإلحاد. Kwa hivyo utunzi huu pamoja na kuwa sio mrefu, lakini ndani yake muna kutahirisha na kusafisha itikadi kutokamana na uchafu wa shirk na kufur. Qala wajaba alayya ta'lifuhu, imeniwajibikia mimi kuandika hii risala. Wataayana alaiha tarsifuhu, ay jam'uhu, kawa ni wajib juu yangu kukusanya hii risala. Lima raaituhu wa alimtuhu yaqinan, kwa yale ambayo ameyaona na mengine ameyasikia na ana yaqini juu ya haya anayoyasema. Lama alima dhalika watayaqanahu rahimahullah, alipojua hilo na akawa na yaqini juu ya hilo rahimahullah, tayaqana annahu waqi'un fil amsari wal qura wa jami' al bilad min diyar al islam min al yaman wash sham wa misr wa najd wa tihama. Al-Imam As-San'ani rahmatullah alayhi sema haya ni mambo ameyaona na kuyasikia. Yale aliyoyaona ni katika zile sehemu alizokwenda kaona, Na yale aliyoyasikia ni katika sehemu ambazo wamekwenda watu wanaoaminika wakayaona wakampa habari. Kwa hivyo akawa na ilmu ya yaqin. Wa huwa min ahli alilm alladhina hadahum Allah tabaraka wa taala ila alhaqi wa aqamahum ala sabil alqasd. Al-Imam As-San'ani ni katika wanawavyuoni wakubwa katika tarehe ya Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaongoza katika haki na akawabakisha katika njia ya sawa. Qala, asema hapa, wajaba alayya ta'lifuhu wa ta'ayyana alayya tarsifuhu, imewajibikia juu yangu kuandika hii risala na kuikusanya. Lamma alima ma alima wa tayaqqana mimma huwa waqi'un min ittikhadhi al-ibad al-andad fi al-amsar wal-qura, wale ambao washayajua yeye na kuwa na yaqini nayo katika mambo ambayo yametokea bila shaka kuchukuliwa viumbe kufanywa ni washirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika miji, katika sehemu mbalimbali. Thumma shar'a fi bayani ma huwa hadha al-i'tiqad alladhi alayhi ulaika an-nas fi tilka al-amsar wal-qura wa jami' al-bilad. Kisha akaanza kubainisha ni itikadi ipi ambayo walionayo watu hao aliyowataja wa nchi hizo mbalimbali. Qala wa huwa al-i'tiqadu fil quburi wa fil ahya'i mimman yadda'i al-ilma bil mughayyabat wal mukashafat wa huwa min ahli al-fujuri la yahdhuru lil muslimina masjida ولا يرى لله راكعا ولا ساجدا ولا يعرف السنة ولا الكتاب ولا يهاب البعث ولا الحساب. Hawa ndio itikadi yao hii, kuitakidi katika makaburi yale wanaoitakidi, na katika waliokuwa hai, katika wale wanaodai kujua mambo ya ghaib. Na ukimtizama yule anayedai ilmu al-ghaib ni katika watu waovu. Hadhi sifatun kashifa, ay fa inna haula'i al-ad'iya kullahum fajaratun mutamarridun ala Allah wa kitabihi wa rasulihi. Wote hawa wanaodai haya, wanaodai ya kujua ilmu al-ghaib ni watu waovu waliotupa mipaka na kutoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأن التقي الصالح لا يدعي علم الغيب. So mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na mtu mwema hawezi kudai kujua yaliyofichika mambo ya ghaibu. Wala yunazi'u Allah fi rububiyyatihi, haji kutaka ushindani eti ashindana na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa yake ya utendaji kazi. Allah ndiyo alimul ghaibi washahada. Walau idda'a hadha la kharaja 'anil islam lianna mudda'i dhalika mukadhibun lillahi wa lirasulihi. Na yote mwenye kudai madai haya basi atatoka katika Uislamu, kwa sababu mwenye madai kama haya amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Kwa hivyo hakuna mwenye kujua funguo hizi za ghaibi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Allah ndiye mjuzi wa ghaibu na haidhihirishi ghaibu yake kwa mtu yoyote yule isipokuwa mitume katika mitume wa Allah akitaka kumdhihirishia jambo ambalo limefichika Basi katika lile jambo atamdhihirishia yule mtume, kama Mtume sallam kutuelezea kuhusu ashratu saa kwa wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala haimaanishi kwa yule mtume yajua nini? Yajua ghaib, la, ni kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ushahidi gani? Wa amara nabiyahu sallallahu alayhi wasallam an yaqul walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su'. Lau kama ningelikuwa najua ghaib ningekithirisha kufanya ya khairi na lisingenipata mimi jambo baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud alichimbiwa mashimo akaanguka mpaka meno yake akafanya nini? Yakavunjika. Lau kama angelikuwa yajua ghaib angejua hapa kuna shimo nisikanyage. Na mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza wazi wazi kuwa mimi sijui ghaib, na hii ni katika uhai wake sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kufa kwake pia hajui. Isa alayhi salatu wassalam amwambia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim. Kwa hivyo hajui chochote na ni mtume katika mitume wa Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozungumzia hadithi ya haudh, akazungumzia wale watakaozuiliwa, sema ashabi, fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui wewe yale walioyazua baada ya wewe kuondoka. Wale walioyazua katika murtaddin na ahlul bid'ah na wengineo. Na hii hadithi iko wazi kuwa Mtume salama hayajui yaliyojiri baada ya yeye kuondoka hapa duniani. Lakini leo ukaona baadhi ya watu waitakidi, bali wasema hapa tulipokaa Mtume sallam atuona kila tunachokifanya, bali waitakidi kwa aliye chini yake. Kwa wakuta wasema shekhe wangu aniona hapa nilipo, kama wanavyoitakidi kwa baadhi ambao wawaita aulia na watu wema. Ndio hao anaowazungumzia Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Na Mtume sallama amrishwa aseme qul la aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamu al-ghaib wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya wala a'lamu al-ghaib, wala sijui ghaib, sijui ghaib. Wa an yaqula ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. Mtume sallama hajui ghaib. Hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo ni makosa wanaoyafanya wale wanaosoma Burda. Akasema wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami, katika ilmu yako, bimaana bado sio yote, ni katika ilmu yako. Wa min litab'id, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami, yote yaliyo katika lawh al-mahfudh wayajua, na yote yaliyoandikwa na kalamu alipoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala iandike, wewe wayajua. Hapa sifa nani? Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamimi. Asifiwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya akramal khalqi. Wallahi ondoa ya akramal khalqi, sema ya khaliqal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadith alamimi. Wa inna min judika ad-dunya wa dharratiha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami. Lau kama hizi sifa utampa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni tauhidun khalis. Badala ya kusema ya akramal khalqi, mwingine asema ya khaliqal khalqi, yani man? Allah subhanahu wa ta'ala.
Mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamimi. Kisha amsifu tena sema wa inna min judika, yani min karamika, ad-dunya wa dharratiha, yani ad-dunya wal akhirah, wa min ulumika, yani wa min ulumi Allah ilmi al-lawhi wal qalam. Itakuwa ni tauhid khalis. Kif hapa tukitia Allah subhanahu wa ta'ala ya wa tauhid khalis kisha tumtie Mtume sallam, itakuwa nini? Mmoja sema wajua nyinyi hamfahamu, mashehe zetu kufahamu zaidi maana yake. Na hii anikumbusha kile kisa niliwaeleza, kama ni hapa masikumbuka katika darsa, cha yule bwana ambaye afanya shirk ami, na maneno aeleza Sheikh Abdurrazzaq Al-Abbad hafidhahullah. Mwenzake akamwambia hiki kitendo anachokifanya ni shirk akbar mukhrij min al-milla. Kisha akamsomea aya inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Akamwambia anta la tafham hadhihi al-ayat, wewe uelewi hizi aya, wewe hujafikia daraja ya kuelewa Qur'an. Yule bwana sema mimi nikanyamaza, na alikuwa amenialika kwake nyumbani. Sema tulipofika nyumbani akaja binti yake mdogo kutusalimia, akamwambia huyu nani huyo? Sema huyu binti yangu. Waonaje akiwa mkubwa ukamuoa? Amwambia babake. Amwambia wewe una wazimu. Kwa nini na wazimu? Nasema tu. Sema huyu binti yangu nitamuoa vipi? Amwambia kwani nani angukataza wewe kumuoa? Akamwambia hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, Allah sema ni haramu mama zenu na binti zenu. Akamwambia hiyo aya wewe huelewi, wewe hiyo aya wewe huielewi, ngojea maulama wakubwa wataielewa, sio kama ulivyoniambia mimi sielewi aya za shirki, wewe unaelewa vipi? Kwa hivyo unachokitaka wewe utakielewa, na kile ambacho waona cha kugonga hutaki kukielewa, sio kuwa hukielewi. Kwa hivyo wapo watu wa namna hii. Walqur'anu kulluhu yujarridu hadha alilma lillahi wahdahu qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Na ukitizama Qur'ani yote imeweka ilmu al-ghaib ni yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada. Sifa sifiwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi atakuwa nayo kiumbe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Haiwezekani. Wayunfihi an ghairi min al-anbiya wal mursalin fadlan an ghairihim. Hata mitume pia Qur'ani yakanusha kuwa wajua ghaib, wacha wengine wasiokuwa wao ambao ni duni kabisa. Tizama kama hii aya, qul la aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamu al-ghaiba. Haya aambiwa aseme Mtume sallam, na Nuh alayhi salatu wassalam pia aliwaambia watu wake maneno kama haya katika sura Hud, wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak, wala sisemi mimi ni malaika, in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi nafuata kile nilichoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wafuata wahi, wala hawavumbui chochote katika nafsi zao, la wallah, kila wanachokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walquburiyun ya'taqiduna fi awliyaihim ilma al-ghaib wa ghayrahu min khasa'is ar-rabb. Waabudu wa makaburi waitakidi kuwa mawalii, wale mawalii wao wajua yaliyofichika katika ilmu al-ghaib na mengineo katika mambo ambayo ni khasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, binaan ala i'tiqadihim, jengee itikadi zao, annahum an-nuru al-fa'idhu min rabbihim wa anna fihim min sifati ar-rububiyyati al-ilma wal-qudrata wal-karama was-sam'a wal-basara wal-rahmata wal-hayata ad-da'ima. Wa ala hadha al-i'tiqad fazi'u ilayhim fi 'usrihim wa yusrihim wa ahabbuhum ka hubbi al-mu'mini lillah wa da'awhum ka du'a'i al-mu'mini rabbahu. Hii ndio hali ya wanaoabudu makaburi. Waitakidi kuwa Hawa mawali ni nur inayotokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno hawasingiziwi, katika vitabu vyao wayazungumza, na kuwa wana sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu. Sasa mtu waitakidi kuwa na ilmu kama sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwingine akikwambia qala Allah wa qala Rasul, utamsikiza? Hawa wana ilmu ya Allah, utakusikiliza wewe ambao akili yako ni ya binadamu? Hivi ndivyo wanavyojengwa katika itikadi zao, na wamiliki sifa ya kusikia, ya kuona, ya rahma, ya uhai wa kudumu. Na Rafidha ndio wamepita mipaka, wasema wale aima wao hawafi mpaka watake wao. Ile siku watasema sasa mimi nataka kufa, ndio watakufa. Lakini hivi hivi tu kufa kufa hivi kama watu wengine wanakufa tu hivi hivi, yeye akisema leo sasa imfika mimi nataka kufa, ndio atakufa siku hiyo. Hii itikadi yao kina Khomeini na wengine. Kwa sababu ya itikadi kama hizi, ikawa katika kila dhiki yao wakimbilia katika hao wanaoitakidi itikadi kama hii na kuwapenda kama vile mu'min anavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaomba kama waumini wanavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. La yahdhuru lilmuslimina masjidan wala yura lillahi raki'an wala sajidan wala ya'rifu as-sunnata wala al-kitab wala yahabu al-ba'tha wala al-hisab. وهذا متفش في كثير من الذين يدعون أنهم من مشايخ الطرق. Haya ndio madai yao. Wengi katika wale wanaodai kuwa wao ni mashekhe wa hizi tariqa sufia. Mimi ni mtu wa tariqa bana, sio tariqa ad-dhalal, njia za kupotea hizo. Fahaulai min afjari al-khalqi fi al-jumla wayatuna kathiran min ash-shana'at. Hao watu waovu sana, waovu sana, wafanya mambo maovu makubwa sana. Wallahi, rejea katika vitabu vya wasufia, usuli ya vitabu vyao na itikadi zao, utaona mambo ya ajabu sana, mambo ya uchafu waita karamati. Nakumbuka wakati mmoja katika hivi vitabu vyao ilikuwa kuna bahth tuwafanya kuhusu tasawuf wale ghulat. Nikisoma katika karamati al-awliya, mmoja katika wale mawali alikuwa ni mwivi kama pickpocket. Sasa yuwasifiwa yuwaweza kutoa senti mfukoni kwa mtu bila kujua, na hii ni katika karamat Allah anampa. Subhanallah, wako wengi pale feri mawali kama hao. Ukikaa vibaya simu yavutwa bila wewe kujua. Hii ni katika karamat. Sariq, wallahi rabbi, wataja katika karamat al-awliya pickpocket. La ubaligh wala siwasingizii, wallahi. Mmoja waitaja, kuna mmoja wamemwona amuingilia punda mbele ya watu. E baba, wafanyaje aibu hizi? Asema kuna jahazi baharini limetoboka, sasa wale wanataka mimi msaada, ndo naliziba kwa hapa, naliziba hapa ili lisizame lifike salama. Na hii imetajwa katika vitabu vyao, ni katika karamati al-awliya wa ashya wa gharaib. Wallahi, i'tiqadat jununiya, itikadi za uenda wazimu. Si mtu mwenye akili zake itakidi itikadi kama hizi, na mengi na mengi. Na kila mwenda wazimu kwa masufi ni wali, takauelewe hivyo. Kwa mtu hata kama alivuta bangi wewe akala marungi mpaka akashikwa na wazimu, basi ndo pale ankuwa wali, waitakidi kuwa ni wali yule. Ndio kamwona Al-Jufri azungumza, amsingizia Uwais al-Qarani rahimahullah kuwa alikuwa akilala katika majaa ya taka. Wewe Al-Jufri waweza kulala kwenye jaa la taka wewe?
Kama kweli wewe ni shekhe wa kisufi, sio? Si Uwais al-Qarani mwamsingizia kuwa alikuwa ni sufi, basi alikuwa akilala kwenye majaa ya taka, na nyinyi tu waone pale majengo sokoni, mkija hapa mlale pale, si mtakuwa mawalii? Haya yote ni katika uongo wanaonasibisha kwa watu ambao hawahusiki, na mengine wanaoyafanya kweli watu waovu wakaitakidiwa kuwa hawa ni katika mawalii wa Allah. Wayastabihuna kathiran min almuharramat, mengi katika mambo ya haramu kwa wayafanya ni sawa tu. Wa kathirun minhum yad'i alilma bilmughayyabat, wengi katika wao wadai ilmu ya vitu vya ghaib. Walmukashafat, yani yeye waona mambo ambayo watu hawayaoni. Na haya kama anavyotaja Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi alayhi ni halwasa, ni mtu yuwatoka yuaenda mahali mbali, wakaa peke yake, ajifanya taja adhkar na nini, yuwakaa na njaa na kiu, jua la mpiga kali mpaka ngozi yake yabadilika. Sasa njaa ikizidi wa mtu yuona vitu vya ajabu hivi, yuona kama moshi moshi nini. Sasa anza kusema naona hivi, naona hivi, sema mkashafat, ona sasa yuona mambo nyinyi hamyaoni. Amfikia daraja huyu sasa, amfikia daraja ya ndaa, inamzidia, mpeni maziwa anwe huyu, ana wazimu. Mtu akaa na njaa mpaka haoni vile wewe unavyoona. Sile halwasa inampa na aona mambo kama hayo ambayo hayapo. Kiingereza wasema hallucination, ndo hayo. Yuona vitu, yuona watu, yuona nini, yuona kadha. Sasa yosema hizi ndio mukashafat. Sasa yuanza kuona haya ndio nawapata. Wa annahu min al-autad au min al-anjab au min al-aqtab. Hizi ndio sifa wapeana sasa katika wale ambao wapeleka ulimwengu, yatasarrafun fil kaun kadha. Wa huwa fi haqiqatihi min ahli al-fujur, ukweli wa mambo ni muovu mkubwa. La yahdhuru lilmuslimina masjida wala yura lillahi raki'an wala sajida, haudhurii msikitini ukamwona yoswali pamoja na Waislamu, wala harukuu wala kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya'rifu sunnata wala alkitab. Sasa ikiwa hujui sunna ya Mtume sallam na Qur'ani huijui, ilmu gani utakuwa waijua na ilmu yatoka kwenye Qur'an na sunna ya Mtume sallam? Wala yahabu alba'tha wala alhisab, haogopi kuwa iko siku atahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وإذ قال الله تعالى ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Na hapa kuna kazi kubwa, kuwa katika umma kuwe na kikundi kinacholingania katika kheri na kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu. Faqad tawajjaba ala ahli alilmi an ya'muru bit-tauhid wa huwa a'rafu al-ma'ruf wa an yanhaw 'ani ash-shirki wa huwa ankaru al-munkar. Ni wajib juu ya wanaovyuoni wawaamrishe watu na kuwaelekeza katika tauhid, na hakuna ibada bora zaidi, amali bora zaidi kama tauhid, na wakataze shirki, na hakuna munkar na uovu mbaya zaidi kuliko kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuafu wewe kutokamana na itikadi kama hizi tunazozitaja, wallahi usione ni itikadi za singizio, wako watu waitakidi, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi ambao waitakidi mambo ya ajabu sana, wengi sana. Hapa hapa tumsiende mbali, Mackinnon Road pale, lile jivu lile la kufukiza pale na kuwasha ubani na nini na udi pale, kuna watu upeo wakala kambo hili jivu lina baraka za huyu wali. Na kuna siku nakumbuka walileta, au kuna mtu aliifanya hii kama program hivi ameitengeza, nimeiona kwa video ya Mackinnon Road. Kisha wale sada na wale wasimamizi wa pale sema, hii bana jivu unakula, ukila hii pata baraka. Baraka la majivu jamani, si vituko hivi. Mtu yuala majivu, aambiwa haya majivu yana baraka.
Si mbali hapa hapa, na mengi na mengi. Na ndio ukaona watu waenda haji kule wafanya ibada, wengine wanketi wakiokota mawe, wakiokota mchanga, wakitia mfukoni. Mtu mzima wewe na heshima zako, eti mchanga wa Maka huu, achukua mchanga au tia mfukoni, ama tia kwenye kifuko hivi cha plastiki, afunga funga, tia kwenye begi. Watu wabeba maji ya Zamzam, wabeba tende, wabeba nini, huyu wabeba vumbi vumbi, sijui vijiwe vijiwe, vituko vituko ndio wabeba, tia kwenye. Kisha miji shekhe mikubwa ambayo ito shekhe mkubwa wa kisufi bana, kila mtu na itikadi yake bana. Oh, lakum dinukum waliya dina, kila mtu na dini yake. Yani mwajijua kuwa hii dini si Uislamu. Uislamu amrisha watu warokote michanga na mawe wakitiana na mabigi yao, na wengine huenda na vitambara akafuta kwenye ukuta wa Kaaba. Na jambo ambalo hufitini watu, akifika pale asikia harufu nzuri ile, shekhe kule watu wasafi. Alafu watu wengi wenda pale, mtu ana kichupa cha uturi yatoa iwamwaga pale. Sasa yeye akishafuta na kitambara chake aone ile harufu imetoka na lile jiwe haswa. Sasa atoa nusa kama uamini Al-Kaaba vile inanukia. Ya subhanallah, hadhi i'tiqadat an-nas yatarabbuna alaiha, itikadi hizi watu wakulia nazo. وقد قال تعالى إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. قال السعدي رحمه الله تعالى في تفسير آية: هذه الآية وإن كانت نازلة في أهل الكتاب وما كتموا من شأن الرسول صلى الله عليه وسلم وصفاته. Hii aya pamoja na kuwa imeshuka kwa ajili ya ahlul kitab na yale walioyaficha katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna hukmaha 'amun likulli man ittasafa bikitmani ma anzala Allah min albayinat ad-dallat 'ala al-haqq, لأن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Mazingatio ni lile tamko. Kwa hivyo wataingia hapa katika hii hukumu kila anayesifika na sifa ya kuficha yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika dalili zilizo wazi zinazoelekeza watu katika haki, almudhhirati lahu, zinazodhihirisha haki na kuiweka wazi. Walhuda wa huwa alilmu alladhi tahsulu bihi alhidayatu ila as-sirat almustaqim. Na huda sema nao ni ilmu ambayo mtu akiwa nayo itamuongoza katika njia iliyonyooka. Wayatabayanu bihi tariqu ahli an-na'im min tariqi ahli al-jahim, njia ambayo au ilmu ambayo mtu akiwa nayo abainikiwa njia ya watu wa peponi na njia ya watu wa motoni. Fa inna Allah akhadha al-mithaqa ala ahli al-ilmi, Allah amechukua mithaq na ahadi kwa wana wa vyuoni, bi an yubayinu lin-nasi ma manna Allah bihi alayhim min ilmi al-kitabi wala yaktumuhu, wabainishie watu na kuwaekea watu wazi ile neema ambayo Allah amewapa katika kuwa na ilmu ya hiki kitabu, wala wasifiche. Faman nabadha dhalika wa jamaa baina almafsadatayn katmi ma anzala Allah walghish liibadillah faulaika yal'anuhum Allah ay yub'iduhum wa yatruduhum an qurbihi wa rahmatihi. Yule atakayekusanya baina ya maovu mawili, akaficha kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akafanya na ghushi juu, ajua haki akawaelekeza watu katika batil, ghush, hali ya kuwa yuwajua, basi hao Allah subhanahu wa ta'ala atawalani, huwalani, huwaweka mbali kabisa na yeye na huwaweka mbali kabisa na rehema zake. Wayal'anuhumul la'inun wa hum jami'ul khaliqati, viumbe wote. Fataqa'u alayhimul la'natu min jami'il khaliqa, Laana huangukia wao kutoka kwa viumbe wote. Lisa'ihim fi ghishi alkhalqi wa fasadi aladyani au fasadi adyanihim, kwa sababu hao huenda mbio katika kuwaghushi viumbe na kuharibu dini. Wa ibadihim an rahmatillah, na kuwaeka mbali na rehma za Allah. Fajuzu min jinsi amalihim, wakalipwa kulingana na vitendo vyao. Kama anna muallima an-nas alkhair, kinyume chake yule anayewafundisha watu khairi, yusalli Allahu alayhi wa malaikatuhu, Allah subhanahu wa ta'ala humsalia na malaika wake. Na Allah humtaja kwa uzuri mbele ya malaika wake, na malaika humwombea rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta alhutu fi jawfi alma, samaki aliyoko ndani katika maji kule pia humwombea nini? Maghfira. Lisa'yihi fi maslahati alkhalqi, kwa sababu yeye huenda mbio kwa ajili ya maslaha ya viumbe. Wa islahi adyanihim, na kuitengeneza dini yao. Wa qurbihim min rahmatillah, na kuwakaribisha na rehma za Allah. Fajuzia min jinsi amalihi, akalipwa kulingana na amali yake. Falkatimu lima anzalahu Allah mudadun li amri Allah, yoyote anayeficha kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu yuenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mushaqun lillah, mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yubayinu Allahu al-ayati lin-nasi wa yuwaddihuha wa hadha yas'a fi tamsiha wa ikhfa'iha fahadha alayhi hadha al-wa'id ash-shadid. Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha aya, ateremsha Qur'an na sunna ya Mtume sallama iko wazi, abainisha kila kitu na kuweka wazi. Huyu akimbilia katika kufanya nini? Kuficha watu wasijue. Huyu astahiki haya makamio makali aliyotoa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa maneno ya Imam Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo huu ndio utangulizi alioanza Imam San'ani kueleza sababu zilizompelekea yeye kuandika hii risala. Biidhnillah ta'ala, kuanzia darasa zitakazokuja tutaanza kuzungumzia misingi muhimu sana aliyotaja Imam San'ani ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuifahamu kabla ya kuingia katika kusoma hii risala. Kwa hivyo ataitanguliza pale ni msingi, kisha ndio tutaingia katika samim ar-risala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.